Suratul Jumaa aya ya 8 anasema na kusherehesha vizuri na kutuelezea sisi kama wanadamu, sisi kama viumbe ambao kwamba ni wadhaifu, viumbe ambao kwamba hatuna chochote, hatumiliki chochote, tunategemea kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, tunategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nafasi katika ardhi hii, nafasi ya kesho, nafasi ya kesho kutwa, nafasi ya kila siku, nafasi ya afya, ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Maana bila hivyo vitu sisi hatuna chochote katika dunia hii, sisi sio chochote katika dunia hii, wala tusijihisabu kwamba tuko na nasibu ambayo kwamba tulimsaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutengeza ardhi hii. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ametupatia japo kanafasi kadogo tu ya kuishi katika ardhi hii na ya kufanya kila kitu ambacho kwamba tunafanya na umri ambao kwamba tunao, ambao kwamba ni mfupi zaidi hata kuliko chochote kile. Kwa hivyo ni sisi tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo nafasi aliyotupatia, muda aliyotupa, nyakati aliyotupa, tumshukuru kila wakati. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumaa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul, sema, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul, sema, innal mauta alladhi, sema ewe Mtume Muhammad kuambia watu, innal mauta, hakika hayo mauti, alladhi tafirruna minhu, ambayo kwamba mnayoyakimbia, hiyo mauti ambayo kwamba kila wakati mwaitoroka na kila wakati mnajifanya kwamba haitowahi kuwagusa nyinyi. Anasema fa innahu, bila shaka, fa innahu mulaqikum, bila shaka mauti yatakukuteni. Yani palipopote ambapo kwamba mtakapokuwa, mauti itakuwa ni yenye kuwapata. Walau kuntum fi burujin mushayyada, pali popote ambapo kwamba mtakapokuwa mauti itakuwa ni yenye kuwapata.